Sana mtazamaji popote pale ulipo, taarifa ambayo tuko nayo hivi sasa ni kuhusiana na nyota wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, si mwingine ni nyota tishio kwelikweli Elie Mpanzu. Tuna taarifa kuhusiana na Elie Mpanzu. Karibu sana, ungana nasi hivi sasa, hakikisha una subscribe uendelee kuzipata taarifa nyingi zaidi za kimichezo na hata zingine ambazo sio za michezo utazipata hapa. Make sure kwamba una subscribe ili uendelee kuzipata taarifa hizi kwa uhakika zaidi. Taarifa ambayo niko nayo mezani hivi sasa ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Elie Mpanzu, na ni kwamba taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba amewasilisha barua kwa klabu yake ya Simba Sports Club akiomba kuvunja mkataba wake na klabu hiyo, akiwaeleza kuwa amepata timu nyingine. Mchezaji huyu anataka kuwalipa Simba Sports Club kiasi cha shilingi milioni 350 iliyopo kwenye mkataba wa mchezaji huyo, na klabu yake imekataa. Kwa taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba Simba yenyewe imekataa ikitaka timu inayomhitaji kuwasiliana na Simba Sports Club moja kwa moja ili iweze kupata saini yake na si mchezaji aweze kuvunja mkataba and then akaenda kwenye timu ambayo anaitaka yeye. Taarifa tuliyoko nayo ni kwamba hivi sasa nyota huyu ameomba kuondoka, na huyu ni nyota wa zamani wa klabu ya soka ya AS Vita ya pale nchini DRC Congo. Amekwisha kuwa MVP mara kadhaa kwenye ligi ya pale nchini DRC Congo, na pia amewahi kuchezea timu ya taifa ya DRC Congo. Huyu ni nyota kweli kweli ambaye alitazamiwa kufanya makubwa mithili ya kina Emmanuel Okwi, mtu kama Felix Mumba Sunzu, lakini wana Simba Sports Club haijawa vile ambavyo walitaka iwe, na hivi sasa taarifa zilizoko mezani ndo hizo. Huyu ni winga wa kulia Simba Sports Club